Kuna huyu dada hapa aliwahi kunitafuta. Tulizungumzaga mambo mengi sana. Aliwahi kunitafuta na changamoto ya uzazi, ameteseka muda mrefu sana bila kupata ujauzito, muda mrefu sana. Lakini ningependa tuweze kusikiliza huyu ushuhuda, mpaka sasa anaendeleaje, anajisikiaje na hali ile ambayo alikuwa anaipitia ni kwamba na mpaka hivi ana ujauzito au imekuwaje. Hebu tumsikilize kwa pamoja ili tuweze kujua kweli huyu mwanamke alikuwa anapitia maumivu ya kiasi gani. Vipi hali yako?
Nzuri.
Okay, hongera kwa shuhuda kwanza.
Asante, nashukuru.
Vipi kwanza, niambie kwanza, hivi unajisikia vipi kwanza?
Najisikia vizuri kwa kweli.
Ah, okay, kumbe. Kipindi nasikia vile kwenye voice umeniambia, nikasema kwanza nikupigie, maana nilifurahi sana kusikia mrejesho wako huyo.
Mm.
Okay, vizuri sana.
Mm.
Sasa naamini kwamba hivi unaweza ukatoa ushuhuda mzuri kwenye watu ambao wanaamini kwamba hawawezi kupona matatizo yao, wanaamini kwamba hawawezi kupata watoto, hawawezi kushika ujauzito, changamoto zao haziwezi kuisha. Hivi unaweza ukawaambiaje, ukatoa testimony hapa ukawaambia, ukatoa ushauri kidogo, kama kuna mtu ambaye anayekusikia ambaye alikuwa na changamoto kama ya kwako hivyo, unaweza ukamwambiaje? Yani mwambie ile ya kusikia hapa.
Yaani wasikate tamaa, waamini kwamba kwa Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ndo anayeweza kila kitu na Mungu ndo anayefanya.
Ndiyo. Okay, kabisa.
Yaani unapokuwa unatumia kitu, muombe Mungu pia akusaidie.
Ndiyo.
Mtu unafika unakata tamaa kabisa,
Ndiyo, kabisa yani.
yaani unaona kama haiwezekani, lakini kumbe Mungu ana mipango mizuri tu na wewe.
Ndiyo kabisa. Hongera sana kabisa.
Pasipo kukata tamaa kabisa
Vipi kwanza Mr. ulikuwa umeshampa habari? Na mimi hata kama ameshapata habari hivi naona atakuwa anajisikia furaha sana.
sana.
Mi bado nipo Mwanza. Kwanza kuna watu ambao wanashughulikia huku Mwanza,